Statement ndo mnaniuliza mimi sasa hivi? Eh?
Ndani mle ulikopo nini hasa zaidi ambacho walikuwa
Kilichopo ni kwamba kamati inakaa, imepanga kukaa leo na walalamikaji na walalamikia wote wamefika. Kwa hiyo kamati inaendelea na kikao sasa hivi, imebreak tu kwa ajili ya lunch na swala ya Ijumaa basi.
Pengine itaendelea mpaka lini?
Sasa ni kamati, unajua hii ni process kwamba kule kutakuwa kuna wanaolalamika wana raise issue zao, wanaolalamikia wanajibu at the end of the day, maanake ndio kamati sasa inafanya uamuzi. Kwa hiyo nasema ni process, sababu kamati haifiki pale ikaanza inafanya uamuzi. Ingeweza kurely kwa document, lakini yenyewe imeamua iwaite wanaolalamika na wanaolalamikia, kwa sababu unapopeleka document yako maanake kuna mahali labda kamati itataka ufafanuzi. Kwa hiyo maanake kamati imewaita watu wote. Kwa hiyo pale ambapo itataka ufafanuzi, baada ya kila mtu kuwasilisha, itauliza, at the end of the day itakuja kufanya uamuzi. Sasa itafanya uamuzi ni saa ngapi na nini inategemea, kwa sababu ni swala ambalo litakuwa linachukua muda. Mtu anapostate kesi yake anataka astate kwa ukamilifu, na yule anayejibu naye anataka ajibu kwa ukamilifu. Na baadaye yule ambaye alilalamika kawaida anamalizia. Tunasema kisheria, tunasema rejoinder, wewe umeleta kesi yako na mlalamikia amejibu, na wewe unafanya ufafanuzi wa mwisho kufikia mashimo kama umeyaona. Baadaye sasa inakuwa ni kazi ya kamati. Kwa hiyo ndio maana nimesema kamati imeshaanza kusikiliza sasa hivi, ime break kwa ajili ya lunch na swala hili.
Nyota njema onekana asubuhi, pengine tokea tu wamefika hapa wote pande zote mbili ambao tuseme wana hilo swala ambalo linaendelea, kwa nyie kama mnavyoona litaisha salama?
Ndio maana usalama unazungumzia nini? Sababu hizi ni procedure, ni taratibu za kawaida za mpira. Hili sio shauri la kwanza limetokea mbele ya kamati. Na kamati, yani ukiangalia kwenye legal framework ya TFF, kamati ya sheria na haki za wachezaji inashughulika nayo masuala ya wachezaji kwa maana ya wenzao na masuala ya kisheria. Kwa hiyo kusema itatokea nini? Mbona imeshasikiliza kesi nyingi sana.
Mwafaka unaweza kwa baadaye ni salama, manake tuliona issue ya Diamond imechukua muda mrefu.
Hapa sio swala la muafaka, yani pale hawaendi kwamba wanatafuta muafaka. Ingekuwa muafaka sio kesi. Wanatafuta msuluhishi, anakaa katikati, ana hawa na hawa na hawa, anasema hivi. Hawa ni mtu kaleta kesi, mtu anajibu kesi. Kwamba pale uamuzi, tuseme uamuzi. Kitakachosubiriwa baada ya kila kitu ni uamuzi wa kamati imeamua nini. Kwamba Feisal ndo of course yani kesi imeletwa na Young Africans. Kwamba kile anachodai Feisal amevunja mkataba sio sahihi. Kwa hiyo na yeye sasa ana nafasi ya kujibu kama ni sahihi, lakini anayefanya uamuzi ni kamati. Hapa pana statement ndio mnaniuliza mimi sasa hivi. Eh?
Ndani mle ulikopo nini hasa zaidi ambacho walikuwa
Kilichopo ni kwamba kamati inakaa, imepanga kukaa leo na walalamikaji na walalamikia wote wamefika. Kwa hiyo kamati inaendelea na kikao sasa hivi, imebreak tu kwa ajili ya lunch na swala ya Ijumaa basi.
Pengine itaendelea mpaka lini?
Sasa ni kamati, unajua hii ni process kwamba kule kutakuwa kuna wanaolalamika wana raise issue zao, wanaolalamikia wanajibu at the end of the day, maanake ndio kamati sasa inafanya uamuzi. Kwa hiyo nasema ni process, sababu kamati haifiki pale ikaanza inafanya uamuzi. Ingeweza kurely kwa document, lakini yenyewe imeamua iwaite wanaolalamika na wanaolalamikia, kwa sababu unapopeleka document yako maanake kuna mahali labda kamati itataka ufafanuzi. Kwa hiyo maanake kamati imewaita watu wote. Kwa hiyo pale ambapo itataka ufafanuzi, baada ya kila mtu kuwasilisha, itauliza, at the end of the day itakuja kufanya uamuzi. Sasa itafanya uamuzi ni saa ngapi na nini inategemea, kwa sababu ni swala ambalo litakuwa linachukua muda. Mtu anapostate kesi yake anataka astate kwa ukamilifu, na yule anayejibu naye anataka ajibu kwa ukamilifu. Na baadaye yule ambaye alilalamika kawaida anamalizia. Tunasema kisheria, tunasema rejoinder, wewe umeleta kesi yako na mlalamikia amejibu, na wewe unafanya ufafanuzi wa mwisho kufikia mashimo kama umeyaona. Baadaye sasa inakuwa ni kazi ya kamati. Kwa hiyo ndio maana nimesema kamati imeshaanza kusikiliza sasa hivi, ime break kwa ajili ya lunch na swala hili.
Nyota njema onekana asubuhi, pengine tokea tu wamefika hapa wote pande zote mbili ambao tuseme wana hilo swala ambalo linaendelea, kwa nyie kama mnavyoona litaisha salama?
Ndio maana usalama unazungumzia nini? Sababu hizi ni procedure, ni taratibu za kawaida za mpira. Hili sio shauri la kwanza limetokea mbele ya kamati. Na kamati, yani ukiangalia kwenye legal framework ya TFF, kamati ya sheria na haki za wachezaji inashughulika nayo masuala ya wachezaji kwa maana ya wenzao na masuala ya kisheria. Kwa hiyo kusema itatokea nini? Mbona imeshasikiliza kesi nyingi sana.
Mwafaka unaweza kwa
Sio swala la muafaka, yani pale hawaendi kwamba wanatafuta muafaka. Ingekuwa muafaka sio kesi, wanatafuta msuluhishi, anakaa katikati, ana hawa na hawa na hawa, anasema hivi. Hawa ni mtu kaleta kesi, mtu anajibu kesi. Kwamba pale uamuzi, tuseme uamuzi, kitakachosubiriwa baada ya kila kitu ni uamuzi wa kamati imeamua nini, kwamba Feisal ndo ame of course, yani kesi imeletwa na Young Africans kwamba kile anachodai Feisal amevunja mkataba sio sahihi. Kwa hiyo na yeye sasa ana nafasi ya kujibu kama ni sahihi, lakini anayefanya uamuzi ni kamati. Hapa pana.